Beti bure kila siku mpaka kieleweke.
Wazungu wanasemaga kwamba internet never forget. Kuwa makini sana kila kitu ambacho unakichapisha kwenye mitandao ya kijamii. Kwa sasa unaweza usione madhara yake, lakini baada ya miaka kadhaa kupita ukaja kujikuta unaanza kujutia kama moyo wako utakuwa hauko mwepesi. Yes, hii imemkuta bidada kutokea nchini Kenya anayefahamika kwa jina la Diana Marua ambaye ni mke wa Bahati. Sasa Diana bana, miaka miwili iliyopita alishare video kupitia akaunti yake ya YouTube. Kama unavyofahamu kwamba Diana ni content creator, na moja kati ya vitu ambavyo alikuwa amezungumzia humo ndani ilikuwa ni swala zima la mahusiano yake ya nyuma, jinsi ambavyo lifestyle yake ilikuwa miaka ya nyuma kabla ya kuwa Diana huyu wa leo ambaye yupo kwenye mahusiano ya kimapenzi na ni mwanafamilia, ana watoto kabisa. Sasa Diana kupitia video hiyo alifunguka kuwa kuna muda kwenye maisha yake alishakuwa anatoka na wanaume tofauti tofauti ili kuweza kujipatia fedha. Na sasa baada ya kurekodi video hiyo na kuishare miaka miwili iliyopita, leo hii ina trendi sana na watu wakimshutumu kwamba Diana, kumbe umepitia vitu vingi sana. As you know, sometimes unaweza ka expose your past haswa katika upande mbaya, na watu wakatumia kwa upande mwingine pia kukuhukumu kwamba wewe ni mchafu tu, huna lolote. Na ndio kitu ambacho anakutana nacho hicho Diana kupitia mitandao ya kijamii kwa sasa. Sasa baada ya hizo video za Diana kuanza kutrend mitandaoni, moja kati ya watu ambao wamejitokeza kuelezea hili na kusema kwamba Diana alikosea sana kuexpose swala hili zima, alikuwa ni mwanadada kutokea nchini Kenya ambaye anafahamika kwa jina la Anerlisa, mke wa zamani wa Ben Pol, ambaye kwa upande wake anasema kwamba sometimes haipendezi sana kuexpose past zako kwa sababu inaweza kukuletea shida. Na alipokuwa anaeleza zaidi, Anerlisa amesema kwamba unaweza ukatumia mifano tu ya kwamba tukio hili lilimkuta rafiki yangu na ukaacha kujinyoshea kidole wewe mwenyewe. Japokuwa kwa upande wa Diana mwenyewe amesema kwamba wala kwake yeye haina noma kueleza kwamba hilo jambo limempitia yeye, kwa sababu mwisho wa siku yeye ni binadamu na yeye ni inspiration kwa vijana wenzake, hivyo haoni haya kusema kitu gani ambacho amekipitia. Sio sometimes tuoneshe tu kwamba sisi tulipitia mazuri, basi tuoneshe hata kwenye upande wa ubaya ili watu wafahamu kwamba tulipitia changamoto. Lakini pia mume wa Diana anayefahamika kwa jina Bahati pia naye amezungumza ya kwake ya moyoni. Nataka kwanza nikusomee alichokiandika Anerlisa kupitia page ya Instagram ya Nairobi Gossip. Anerlisa ameandika kwamba nothing against Diana, yani kwamba sipingani na Diana. I'm one of the people who admire her as a mom, but why the need to come out right now? Maana bwana anasema kwamba mimi ni moja kati ya watu ambao napenda yeye jinsi gani ambavyo amekuwa mama, lakini pia napenda kile ambacho nakifanya, lakini ninachoshangaa kwa nini amekuja kuyazungumza haya sasa. Sad truth is that people will go straight to the body count. My point of view is that I think after being a mother and having a man who has accepted all your flaws, this kind of information should be kept private. Hapa namaanisha kwamba kwa kufanya hiki alichokifanya, kuelezea ukweli ambao ni mchungu kwa watu, itafanya watu waanze kuelezea, wamuelezee Diana katika namna tofauti, waanze kuhesabu katoka na yule, katoka na yule, kwa sababu wameelezea vitu ambavyo ni vibaya kwa upande wa maisha yake, na anajiweka matatani kwa mashabiki au maadui zake kwa namna moja ama nyingine. As long as Diana ameshakuwa mama, basi taarifa kama hizi zinapaswa kuwa private, ziwe siri, zisitoke. Lakini pia hajaishia hapo, Anerlisa ameendelea kuandika kwamba your past sometimes can get people viewing you differently even if it's so to help people, and if you really want to tell the story, use a friend as a reference, the message will be heard. Hapa naonyesha kwamba sometimes kuelezea mambo yako ya nyuma yaliyopita yanaweza kufanya watu wakuchukulie tofauti. Umeelewa bana? Na kusema kwamba unaweza ukaelezea historia yako ya nyuma uliyopitia, hata kama ni changamoto za namna fulani, ukazielezea kwa namna ya kutumia mfano wa rafiki yako, labda rafiki yako alifanyaga hivi, rafiki yako alifanya hivi. So itakuwa ni njia nzuri sana kwa wewe kufikisha ujumbe na watu wakausikia. So kwa upande wa Anerlisa amesema hivi, lakini pia Bahati kwa upande wake naye ameacha comment kwamba this is my wife, huyu ni mke wangu, the one God chose for me. I love the way you are, so genuine, and I'm happy that you don't pretend to look perfect. Keep being true to yourself, to God. That is the only way You will inspire more and more women out here. Baby, I love you and the doing of the Lord in your life have just started. Be prosperous in Jesus' name. I love you, my love. Hapa Bahati anasema kwamba huyu ni mke wangu ambaye amenichagulia Mwenyezi Mungu, au sio? Napenda jinsi gani ambavyo hawezi kuigiza maisha, hawezi kupretend, au sio? Kuhusu kwamba yeye yuko msafi wakati kumbe mwisho wa siku alipitia changamoto. Umeona bwana, anamwambia kwamba endelea kuwa mkweli, endelea kuwa mkweli, sio mtu akujongopee kwako na kwa Mwenyezi Mungu pia. Hiyo ndiyo njia sahihi ya kuweza kuwa inspire watu wengine, wanawake wengine ambao wanakuangalia wewe kama kioo cha jamii. Umeelewa bwana? Na anamwambia kwamba nakupenda sana mke wangu na nini na nini. So story leo bwana kwa ina trend sana Instagram hii ya Diana Marua kufunguka ya kwake ya moyoni kuhusiana na lifestyle ambayo aliipitia. Of course hii ni video ina miaka miwili, lakini sasa hivi ndio ina trend sana. Lakini pia kwa upande wake Diana pia ameandika ya kwake kuhusiana hii, pia ameandika ujumbe baada ya watu kuanza kumsakama sana kwenye mitandao ya kijamii. Ameandika barua fulani ndefu sana, lakini kiufupi all in all ameelezea kwamba video hiyo ni ya muda mrefu sana na watu wanaweza kwenda YouTube wakaitazama zaidi kufahamu. Umeelewa? Yaani anazidi kuambia watu nendeni mkaiangalie hiyo video na wala msisite kwenda kuiangalia, lakini all in all amefanya hivyo kwa sababu alipitia changamoto kubwa sana kwenye maisha yake ambayo anaamini kabisa watu wanapaswa kujua. Sio lazima useme mambo mazuri tu uliyopitia kwenye maisha yako. Sometimes unapaswa kueleza na changamoto ambazo ulizipitia ili mwisho wa siku watu wajifunze kupitia wewe. Umeelewa bana? Hapa kuna neno amelitumia hapa, let them know that that is very possible despite knowing that the internet never forget and the bloggers lazima waongeze chumvi. I did this video not caring how some people will say or judge me. Maana kwamba nilifanya video hii bila kuangalia watu watanichukulia vipi, umeelewa bana, au watanijaji vipi. Lakini pia akaandika kwamba I shared my story to testify that Jesus can make every woman's wish come true. Nimechapisha video hiyo kwa ajili ya kuonesha watu, kuonesha wanawake kwamba kila kitu kinawezekana, kwa vile ambavyo wewe unataka kuwa, kwa unaweza kuwa yote ambayo unataka wewe. Akaendelea kuandika kwamba it's pain me every time I see our young women lose hope and bury their dreams as the society makes it look so impossible. But if that was a Diana 10 years ago, and today I'm proud mother of 5, a wife and a current among the most followed content creator in Africa. Naumia sana kuona wanawake wadogo, nasema wasichana, wakiwa wanakatishwa tamaa kwenye harakati zao na kuaminishwa kwamba kuna mambo hayawezi kuyatimiza. Leo hii nipo hapa, mimi nazungumza, ni mama wa watoto watano na niko proud, na mimi ndo content creator mkubwa barani Afrika. Hizo ndo jumbe ambazo ameziandika Diana Marua kupitia akaunti yake ya Instagram kufuatia watu kuanza kumwandama. Drop comment yako hapa chini, kuna umuhimu wowote wa star kuanza kutoa maisha yako ya nyuma uliyoyapitia, haswa ambao ni negative sana kwa namna moja ama nyingine, yanaweza kutumika kukuadhibu kwenye mitandao ya kijamii? Drop comment yako hapa chini. Mimi naitwa Ricky, Instagram, Facebook na Twitter napatikana kama Rick Media TZ. Bye bye.